Yani mwili mzima ningekupa gari, ningekupa do, ila mindo sina. Ukizidi sana nitakupa roho, unibebe mzima, ukitaka haba tutajaza ndoo. Mi uvivu sina, natamani waishe, la baby uvae upendeze na ulivyochombo wa kushangae. Natamani tupewe mbao baby tupae, tufike mbali baby we, baby we. Hayago baby ringa, ikija mvua baby minta kukinga, bairando basi pinda, ukirudi kwa nyuma na kukinga. Hayago baby ringa, ikija mvua mama minta kukinga, bairando basi pinda, ukirudi kwa nyuma na kukinga. I wish leo tulewe mpaka tupepwe.
Kwa majina naitwa Joseph Kenneth Noel. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Kwa hivi karibuni nipo hapa Tanga. Kwa muda niliopo hapa ni kama miaka 3 hivi tangu nimefika, na nipo hapa kikazi na naishi hapa pia.
Jina naitwa Emily Jerome Saninga. Mimi ni mzaliwa wa Tanga na ninaishi Tanga.
Kwa mara ya kwanza bibi harusi wangu nilikutana naye njiani. Ni eneo ambalo liko karibu kabisa na kwao pale. Nilikuwa natoka dukani majira ya jioni hivi, narudi napandisha kuelekea nyumbani ambapo nilikuwa naishi. Ndipo kwa mara ya kwanza macho yangu yakakutana na sura yake. Ugumu ulikuwepo mkubwa sana, kwa sababu unajua changamoto ya mwanzo wa mahusiano hasa katika vijana, kuna kitu kinaitwa kumwamini mtu kwa wepesi. Huwa hakuna mtu ambaye anamwamini mtu kwa mara ya kwanza pale anapomuona au kueleza kile ambacho anacho kwake. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kigumu, lazima kilichukua muda sana. Kwa ule muda hasa katika kuaminiana, kufahamiana zaidi, wewe ni nani, unafanya nini na unaishi wapi, una malengo gani kwangu na kwa nini unanihitaji. Kwa hizo changamoto zilinifanya nichukue muda, na huo ndio ugumu ambao nilikutana nao. Lakini kwa kuwa nilikuwa na msimamo na nilikuwa mwazi, alinikumbuka. Baadaye kila kitu kikawa sawa na akanielewa.
Yaani nilihisi kwamba huenda atakuwa kama wengine, yani wadanganyifu, lakini alijitahidi kuniconvince, lakini baadaye nikamwelewa. Nilianza kumwambia mama yangu kwamba nimepata mchumba na anataka kunioa.
Kitu ambacho nakipenda kutoka kwake ni hekima yake tu, kimaarifa, kiakili na hata kiutendaji. Hicho ndio kitu ambacho nakipenda kutoka.
Mimi nachukia sana dharau. Dharau sipendi. Japo hawajawahi kunidharau, lakini nachukia dharau, sipendi. Na sijaribu hata siku moja.
Ahadi yangu kwake hapo baadaye, baada ya kuwa mke wangu, nitampenda, nitamheshimu,
Kwa mahojiano ya
nitakuwa pamoja naye na nitashirikiana naye katika kila jambo ili kufikia malengo ambayo yale sisi tunayahitaji kuyafikia.
baada ya ndoa yetu umepanga kuwa na watoto wangapi? Tuzae watoto wangapi?
Oh, okay. Hiyo ni individual issue sana. Hilo ni swala la maelewano yetu. Hata kama wakija watano, sita, wawili, watatu, kwa ni sisi tutakavyopanga hapo mbele baada ya. Mimi napenda kubembelezwa.
Mimi hapa.
Yaani napenda sana na deka deka yani. Yeah.
Oh baby, tan tarararan tan tan.